Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Agnes Mathew Marwa, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Serikali imeendelea kusimamia sekta ya madini kwa kuhakikisha kuwa uwekezaji unafanyika kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi, ikiwemo kuhakikisha kuwa wananchi wanaishi katika maeneo ambayo miradi ya uendelezaji migodi inataka kufanyika na kulazimika kupisha maeneo yao, wanalipwa fidia stahiki kwa mujibu wa sheria ya ardhi na wanapewa makazi mbadala ambayo yana hali bora zaidi kuliko makazi waliokuwa nayo awali. Mheshimiwa Spika, uthaminishaji katika maeneo yanayozunguka mgodi wa North Mara na ulipaji wa fidia umegawanyika katika awamu nyingi kwa kuzingatia vijiji husika kuridhia. Kijiji cha Nyabirama chenye wakazi 1974 waliothaminiwa katika awamu ya 20, 35 na 42, wote walilipa fedha zao isipokuwa wakazi 64 ambao fedha yao iliidhinishwa ya shilingi bilioni 1.9 walikataa hundi zao zikabaki ofisi ya mkurugenzi wilaya ya Tarime. Eneo la Nyabichune lilithaminiwa katika awamu ya 47 wa kuidhinisha milioni 224 kwa ajili ya watu 69. Wizara iliagiza uthamini wa maeneo hayo ya kijiji hicho cha Nyabichune urudiwe kwa sababu wananchi wale walionekana wamepunjwa. Mheshimiwa Spika, mthamini mkuu wa serikali ameshakamilisha uthaminishaji wa maeneo 1838 ambayo tayari umeshawasilisha kwenye management ya mgodi kwa hatua zake za ulipaji. Kuhusu swala la mgodi kubadilisha aina ya uchimbaji toka uchimbaji wa wazi, yani open pit, kwenda underground mining, uamuzi huo ulifikiwa baada ya mgodi huo kufanya utafiti ulioonyesha kuwa gharama za uchimbaji wa chini ilikuwa ndogo ukilinganisha na uchimbaji wa mgodi wa wazi. Naomba niwatoe shaka wanatarime kuwa wizara inafuatilia kwa karibu uchimbaji unaofanyika na mpaka sasa uchimbaji wa underground unafanyika katika eneo la Gokona kuelekea Nyabigena ndani ya maeneo waliokuwa wakichimba toka awali. Hivyo hakuna eneo ambalo mgodi wa underground unachimba kwenye makazi ya watu.
Mheshimiwa Agnes Marwa, tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, naomba niulize swali moja la nyongeza lenye kipengele A na B. Kutokana na shilingi kupanda thamani kila mwaka na vifaa vya ujenzi kupanda thamani kila mwaka, deni la wananchi wa Nyamongo wanaodai fidia sasa imekuwa ni muda mrefu sana, ni miaka sasa. Je, watakapolipa hizo pesa watawalipa pamoja na riba ya hizo pesa? Kwa sababu sasa vifaa vya ujenzi vimepanda. Lakini la pili, kutokana na uthamini kila siku kufanyika kwa hao hao wakazi wa Nyamongo, ni muda mrefu sasa, kila siku uthamini unafanyika na malipo yao hayalipwi kutokana na hali halisi ya kwamba na wao wana familia zao, lakini pia wana watoto wanawasomesha, pia wana biashara zao na mahitaji yao ambayo wamesimama kwa ajili ya kuondolewa katika maeneo yale. Je, serikali ina mpango gani wa kulimaliza hili swala sasa, wale waliobaki walipwe fedha zao?
Asante sana Mheshimiwa Agnes Marwa kwa maswali ya huko Nyamongo, maana mbunge wa Nyamongo yeye wala haonekani bungeni. Majibu Mheshimiwa Waziri wa Madini kwa maswali hayo yanayotetea wananchi wa Nyamongo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Agnes Marwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nieleze kwamba tumekuwa karibu sana na Mheshimiwa Agnes Marwa kushughulikia masuala ya fidia kwa wananchi wa Nyamongo, na kwa kweli amekuwa mstari wa mbele kuwapigania kila wakati na kutualika mara kwa mara kwenda Nyamongo kwa ajili ya kukutana na wananchi. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba ziko fidia ambazo fedha zilishatolewa muda mrefu, lakini bahati mbaya hazijalipwa kwa wananchi. Na hapa Mheshimiwa Spika, ni kwa sababu tu wako wananchi ambao baada ya kuwa wamelipwa zile fedha walikataa, na kwa hiyo walivyokataa zile fedha zikawekwa kwenye halmashauri. Kwa hiyo ninadhani si sahihi sana kupa tena mzigo mgodi kwamba wao walipe na fidia ya interest kwa sababu fedha hazijachukuliwa. Wale wananchi waliokataa mwanzo walikuwa 138.
Wale wananchi wengine 70 wakachukua cheki zao, wakabaki 64. Mimi niwaombe wakachukue cheki zao kwa sababu tayari uthamini ule ulikwisha kufanyika muda mrefu na fedha zao bilioni 1 na milioni 900 ziko pale kwenye halmashauri ya wilaya ya Tarime. Swali lingine la pili ambalo ameuliza Mheshimiwa mbunge ni kwamba fidia hizi jambo hili la fidia sasa lifike mwisho. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba baada ya mgodi wa Barrick kuingia pamoja na serikali kama mbia, tunafanya kila hatua tulizonazo kufuta yale makosa ambayo yalikuwa yanafanyika huko Acacia. Kesho walikuwa na utaratibu, mnaweza mkafanya uthamini leo, kesho wakakataa kulipa tu kwa vigezo vingine. Nataka nimhakikishie kwamba tumeshazungumza na mbia mwenzetu Barrick anayekuja, jambo hili sasa litafika mwisho na mthamini mkuu ameshawasilisha vitabu vya uthamini ambavyo nimetaja wananchi zaidi ya 1838 wamekwisha kufanyiwa uthamini. Kwa hiyo tutalipa kwa wakati baada ya taratibu hizo kukamilika. Asante Mheshimiwa Spika.